Mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na kwa wakati wokote utapata taarifa mbalimbali zinazotufikia. Na nikueleze kuwa baada ya sakata la msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara pamoja na uongozi wake, na baada ya mechi ambayo Simba ilicheza na Yanga na kuishinda Yanga kwa goli 1-0 na kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho, na tayari kuwa Simba kuwa na makombe mawili ambalo fainali yake ilifanyika kule Kigoma siku ya Julai 25 na Simba kutwaa kikombe hicho pia pamoja na kuifunga Yanga kwa goli 1-0. Taarifa kwa umma kutoka klabu ya Simba inasema klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu katika kipindi cha miezi miwili. Katika kipindi hicho Kamwaga atashiriki katika maboresho ya muundo na utendaji wa idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na kimataifa. Kamwaga anaijua vizuri klabu ya Simba na historia yake, kwani amewahi kutumikia katika nafasi ya msemaji wa klabu na kaimu katibu mkuu wa Simba. Wakati huo huo, bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Manara kutoendelea kuhudumu katika nafasi ya msemaji wa klabu, na bodi inamshukuru kwa maneno aliyoyatumia kuwaaga wanasimba katika kundi la viongozi wa Simba na kwa kazi aliyoifanyia klabu katika kipindi alichoshika nafasi hiyo, na inamtakia heri katika shughuli zake. Mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi cha wiki chache zijazo. Taarifa imetolewa na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba leo Julai 28. Tayari Haji Manara amekwisha kuondoka Simba, na baada ya maneno kadhaa ambayo yalipita katika kipindi cha juma moja lililopita, tayari sasa yamekamilishwa rasmi siku hii leo kwamba Haji Manara hayupo tena Simba, na sasa anayekaimu nafasi yake ni Ezekiel Kamwaga, huyu ambaye ni mwanahabari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 katika michezo, pia yupo na anafahamu, lakini pia aliwahi kuwa katika nafasi ya msemaji wa klabu ya Simba na kaimu katibu mkuu wa Simba miaka kadhaa iliyopita. Hii ni Elikunda TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.